A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, leo tena kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuwa ni wenye kukutana, lengo na makusudio kujuzana mawili matatu ambayo kwayo tutafaidika sote, mimi mzungumzaji au sisi wazungumzaji na nyinyi pia wafuatiliaji wa vipindi vyetu, mtapata faida ambayo mkiitumia itakufaini sana sana sana. Na leo nimekusudia kukujuzeni dawa moja ambayo ni nzuri na ni mjarabu, ambayo itafaa sana katika hii taasisi yetu ya ndoa. Katika taasisi ya ndoa ni taasisi ambayo ni kongwe sana. Taasisi hii Mwenyezi Mungu amejalia, wakati unaingia kwenye taasisi hiyo unakabidhiwa cheti mapema kabisa. Sasa mitihani inayokuja inafuata ni kwamba inabidi upambane nayo, mwisho wa siku uweze kufaulu. Katika mtihani mkubwa ni ule mtihani ambao uume ukilala. Hiyo ndio mtihani mkubwa. Kwenye ndoa ziwa likilala hakuna kesi, wala huwezi kusikia malalamiko pahala popote, upande kwa mume wala upande kwa mke. Isipokuwa katika ndoa uume ukilala kesi ni nyingi, vikao vinakuwa vingi kiasi kwamba mwisho wa siku hata ndoa yenyewe inavunjika. Sasa kwa nini ifike mpaka huko? Kwa nini we mwanaume ukubali hali iwe namna hiyo? Kwa nini we mwanamke ukubali mmeo ataabike na afike katika hali hiyo? Ndio na sisi tukaona tuje na suluhisho. Kwa hilo suluhisho kwalo linaondosha hayo matatizo yanayopelekea uume kulala na kunywea. Sababu kubwa ambayo inapelekea uume kulala na kunywea, wengi wao wamepitia ujana, bi maana wamefanya masturbation. Sasa kama kawaida masturbation yenyewe ilivyo huwa inalegeza misuli na kuisinyaza kiasi kwamba hata performance inakuwa inashindikana. Pia vile vile masturbation inavuruga ule mfumo halisia, kwa sababu wakati mtu anafanya masturbation anakuwa anavuta picha ya mwanamke ambaye hayupo, mpaka inafika muda anafika kwenye mshindo wake. Kwa hali hiyo ikitokea ameoa, hawezi kuvuta picha ya mwanamke ambaye hayupo, hali ya kuwa mwanamke mwenyewe yupo. Kwa kutokana na hilo ameshavuruga mfumo wa utaratibu wa utendaji katika upande wa tendo la ndoa. Inakuwa akifika tu kwa mwanamke anakuwa mwenye kufika kileleni mapema, yani tunaita mfumo jogoo. Na hata ukichunguza sana, ukiangalia jogoo wewe hana mambo mengi, ye ni sekunde kadhaa tu kesi amemaliza. Kwa upande wa sisi wanadamu iko tofauti. Sisi wanadamu panatakiwa tuwe imara na shupavu katika kuliendea hilo jambo. Kwa kutokana na maelezo mengi ambayo nimeyatoa, nimekusudia nikufahamishe dawa yenyewe ni ipi. Dawa yenyewe ni hapo, iko mbele yako unaiona. Hii dawa inaitwa Omix. Ni dawa nzuri sana ambayo inawafaa wote, wanawake inawafaa, wanaume inawafaa. Na ndio maana nikasema hii ni mzuri sana katika taasisi yetu ya ndoa, kwa sababu ni taasisi kongwe, hasa kwa upande wa kutatua hizo changamoto. Kwanza inadili na tatizo la mwanaume anayewahi kufika kileleni. Unachokifanya ni kuchukua Omix na kupaka katika pingili za uti wa mgongo. Ukipakaa nusu saa kabla ya tendo la ndoa, basi ukafanya ile tendo la ndoa, utafanya tendo la ndoa, ikifika nusu saa ndio unakuwa ni mwenye kufika ule mshindo wa kwanza. Na pia ukiona pulling yako ni kubwa, unaona kwa hapa pulling ninayo kubwa, unaweza kupaka dakika 45 kabla ya tendo la ndoa. Ukishapaka dakika 45 kabla ya tendo la ndoa, basi utaenda vizuri kabisa. Ikifika ile dakika 45 ndio utakuwa ni mwenye kushusha ule mshindo. Kwa sababu gani tunaeleza na kuelekeza dawa hii? Tunaeleza na kuelekeza dawa hii kwa sababu ndio janga ambalo linalowatesa watu wengi walioko katika ndoa, janga la wanaume kuwahi kufika kileleni. Utakuta abiria wake Bado kituo anachotakiwa ashushwe bado hajafika. Yani bimaana abiria anatoka Kariakoo anaenda Mbezi, lakini dereva anaenda akifika Kimara analitani, yani anageuza gari, anasema abiria teremka, mimi tena huko Mbezi sifiki. Hasa huu unakuwa mtihani mkubwa sana kwa wanawake, inapelekea wanawake wengi wanapata mauvimbe kutokana na kutokufikishwa kileleni, na pia inapelekea hasira. Utakuta usiku amefanya tendo la ndoa kufikishwa kileleni, basi zile hasira zimalizia kwa watoto ama kwa ndugu au kwa majirani na kadhalika. Kwa wanaume tujitahidini sana kutumia dawa hii Omix. Yenyewe ni kupaka katika pingili za uti wa mgongo. Utaangalia pulling yako ina, yani una pulling ya kiasi gani. Kama una pulling ya nusu saa, basi unapaka nusu saa kabla tendo la ndoa. Na pia kama pulling yako ni kubwa zaidi, unaweza kupaka dakika 45 kabla ya tendo la ndoa au lisali moja kabla ya tendo la ndoa. Hiyo ni upande wa kwanza. Upande wa pili pia unaweza kupaka katika mapaja hapa kwenye huu msuli mkubwa wa damu ili kuifanya damu itembee vizuri wakati kabla ya tendo la ndoa pia unaweza kupaka. Na pia kwa wale ambao misuli ya uume imesinyaa, baadhi yao ni kwa sababu wamefanya masturbation au baadhi yao katika maandalizi ya tendo la ndoa huwa wananyonywa. Na tuishaelezea kwamba kemikali iliyoko ndani ya mate kazi yake ni kumeng'enya vitu vigumu na kuvifanya kuwa vilaini. Chukulia mfano mtoto ambaye anainyonya kidole. Ukiangalia vile vidole ambavyo vinanyonywa vinakuwa vilaini na vilegevu tofauti na vile ambavyo havinyonywi. Umeona? Kwa hiyo ukitumia hii hapa ukawa unapaka katika uume na kunyosha nyosha, inauweka sawa uume, bi maana mishipa yake na misuli inasimama barabara, na unaondosha ule udhaifu ambao ulioko katika ile misuli na mishipa. Kama ni sababu ni kunyonywa au ni ile kupiga puchu, inakuwa ni ile tatizo lenye kuondoka. Pia vile vile inakuwa na faida nyingine nzuri sana kwa wanaume. Wanaume tulio wengi huwa tunatoka makazini tumechoka. Sasa ukifanyiwa massage kwa kutumia Omix inaondosha uchovu wote ule ambao uliokuwa umekupata, labda uko kazini au umetoka safari na kadhalika. Kufanyiwa massage kwa kutumia Omix utakuja kutoa shukrani za dhati, kwa sababu ni mjarabu sana. Kwanza inapenya katika mwili, umeona? Yaani wewe mwenyewe ukishaipaka, baada ya muda tu utaona mwili una relax, yale machovu na machofu yote unaona yanatoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utendaji wake. Na pia vile vile, kabla sijaelezea kwa upande wa wanawake, nielezee na kwa watoto, kwa sababu na kwa watoto ina faida kubwa sana. Kwa watoto utakuta baadhi yao usiku wanakuwa wanatatizika na usingizi, wengi wao wanakuwa wanakaa katika TV muda mrefu na kadhalika. Hasa ukiona mtoto wako anatatizika na hilo jambo, au hata mtu mzima unatatizika na hilo jambo, usingizi unakutatiza na nini, unachukua hiyo mixi unapaka katika hivi vifuniko vya macho, unapaka juu, unapaka na chini, unapaka juu, unapaka na chini. Ukishapakaa, msaada mkubwa utakayokupa, utaona macho yanakuwa mazito, yanalegea legea, kwa baada ya muda yanalembua, oh, mara usingizi unakupitia, unalala na unalala usingizi ule mzuri. Usingizi mzuri ni ule ambao unalala ndani yake unapata kitu kinaitwa fofofo. Huo ndio usingizi mzuri. Hata njozi ukizipata zinakuwa zile njozi mololo, sio zile njozi za vitisho ambao mtu anaota anakimbizwa. Hii ukipakaa wewe mwenyewe utakuja kutoa mrejesho kwamba dawa nzuri, nimepakaa, nimelala usingizi mzuri. Na hata kwa wale wanaosumbuliwa mashetani, kutumia kupakaa atapata usingizi mzuri, wala hata utaota yale mandoto mabaya ambayo huwa yanamtokea kuota. Pia vile vile ni nzuri kwa watoto pia, hata kwa watu wazima, wale wenye tatizo la kumbukumbu. Mtu kama anateseka la tatizo la kumbukumbu, basi anapakaa katika kichogo, unakuwa anapakaa tu katika kichogo, ima asubuhi na jioni au asubuhi na kabla kulala, basi ile tatizo la kukosa kumbukumbu linakuwa lenye kutoweka.
Tuendelee kwa upande wa wanawake nao, kwa sababu hii ina faida kote kote. Kwa upande wa wanawake ambao wanatatizika labda upande wa hisia, yani kukosa hisia ya tendo la ndoa au anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, basi Omix ni best kabisa, inaondosha hayo matatizo tena kwa muda mfupi. Unafanyaje? Omix anaweza kutumia ima katika kinywaji vuguvugu kama maziwa moto, au katika uji, au katika maji vuguvugu, au akachanganya na asali anatumia. Akitumia kwa njia hiyo, mashaallah, jarabu kabisa, safi sana, au matatizo inakuwa ni yenye kumuondoshea. Na pia anaweza kuwa anapaka katika yale maungo yake, katika sehemu zake za siri, lengo na makusudio kuondosha harufu mbaya na pia kuondosha na yale maumivu ambayo huwa yanatokea ima kabla ya tendo la ndoa au wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa, inakuwa ni yenye kuondosha kabisa hayo matatizo. Na faida ambayo ni kubwa zaidi kwa wanawake, wanawake wengi wanatatizika na viungo vyao vya uzazi kulegea. Yaani bi maana baadhi yao utakuta wamejifungua, hasa baada ya kujifungua sehemu zake za asili zimelegea, kwa anapoteza ladha kwa mumewe, au yeye mwenyewe ladha na hamu na kushiriki tendo la ndoa linapotea kutokana na anaona maumbile yake yako vagrant. Sasa mkombozi ndio huyo hapa Omix. Unafanyaje? Unachukua Omix vijiko viwili, alafu unachukua na karanga hizi kavu ambazo mara nyingi sokoni zinauzwa zikiwa zimemenywa. Wengine wanauza kwa robo, kwa nusu, kwa kilo. Kwa ukishanunua zile, chukua walau viganja viwili vya karanga pamoja na vile vijiko viwili vya Omix, tia maji ujazo kama lita 1, chemsha ile supu, yani bimaana ule mchanganyiko wa dawa hii pamoja na yale maji na karanga. Baada ya kuwa umechemsha zimeiva, yale maji yake utakuwa unatumia kunywa asubuhi na jioni. Zile karanga unaweza kutafuna wewe mwenyewe kala, au kampa mtu mwingine, vyovyote utakavyoona, lakini kikubwa zaidi ile supu yake au ile juisi yake au ile dawa yenyewe kimiminika ndio utatumia kunywa asubuhi na jioni. Hilo zoezi lifanye kwa muda wa siku 5. Viungo vyako vitarudi, vitakaa ule mpangilio ambao ulikuwa unahitaji wewe. Kwanza takataka zote zitaondoshwa na pia zitaweka homoni kuwa sawa bunsawia, yani hormone balance itakaa sawa kwa kutumia dawa hii Omix. Na pia faida nyingine ambayo pia ina faida kote kote kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Akitumia mwanamke inampa faida nyingi upande wa performance ya tendo la ndoa, hamu ya tendo la ndoa na kulimudu tendo la ndoa. Na pia akitumia mwanamume inakuwa pia nzuri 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 mno, inamuongezea yale manii kwa wingi, alafu inampa nguvu ya kuliendea lile tendo. Ambao unafanyaje? Unachukua Omix vichupa viwili. Ukishachukua vichupa viwili, unachukua na asali lita 1, alafu unachukua na karanga. Hizi karanga nimezozielezea ambazo zimeshamenywa, zile zinazo zimeshamenywa. Unachukua na karanga kilo 1, unachanganya pamoja. Ukishachanganya, kazi yako ni kuwa unakula vijiko viwili asubuhi ima na jioni, au asubuhi, jioni na kabla ya kulala. Hili zoezi lifanye kwa muda wa wiki moja. Kwa wewe ulikuwa unatatizika na matatizo ya nguvu za kiume, kwa kutumia mfumo huu niliokuelekeza utastaajabu sana sana kabisa. Yaani utastaajabu sana. Na wewe mwanamke ambaye ulikuwa unatatizika, huna hamu, yani huenjoy, hufurahii tendo la ndoa, basi na wewe tumia namna hii. Oh, utafurahi sana, utaipenda ndoa yako, utaenjoy kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo nakushaurini sana mtumie Omix, kwa sababu Tumepata kesi nyingi kwa watu wengi walioko katika taasisi ya ndoa, tumepata kesi zao nyingi, na baadhi ya kesi hizo tumekuwa tumezitatua kupitia dawa yetu hii Omix, na watu mpaka sasa hivi alhamdulillah wanaishi kwa amani, raha na mstarehe. Kwa hiyo nawe pia nakushauri ambao umetatizika muda mrefu, Omix ndio suluhisho la hilo tatizo lako, na pia Omix ndio msaada mkubwa sana wa taasisi yetu ya ndoa. Ndugu zanguni, sikuchosheni sana. Vizuri, maneno yanapendeza yawe mafupi na yenye kutekelezeka, bimaana ukisikiliza unaona hapa katika maneno nimepata faida fulani. Kwa hiyo ni kuwageni, tutaonana katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.